Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV inakuletea masomo yangu na leo nimekuja tena kuunguruma na kuja tena kufuatilia na kusii ndugu yangu ufuatane na mimi sambamba sambamba. Tiba mahususi kabisa inayohusu vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo kidunia imekuwa changamoto sana sana. Na je, tutaweza kutibu vipi tatizo hili la vidonda vya tumbo? Je, tutaweza kulisevu vipi tatizo hili la vidonda vya tumbo? Hii dawa sio ya kujaribu, dawa hii ni ya kuifanya kabisa ili mradi ikuletee majibu sahihi. Dawa hii utaitumia kwa siku 7 tu. Siku 7 hizi utakunywa ndani ya siku, yani kutwa mara hizi tatu, ina maana asubuhi, mchana, jioni, ama asubuhi, mchana, usiku. Tiba hii ni mujarabu kabisa, na dawa zote zinapatikana katika maduka ya madawa ya asili. Itengeneze dawa hii na uitumie kulamba kijiko kidogo cha sukari ama cha chakula, utatumia kulamba pasi na shaka yoyote. Ama dawa hii utaitumia kwenye chai pia vile vile au kwenye uji. Dawa hii ni mujarabu kabisa kabisa. Kwanza nenda katika duka la madawa ya asili, kanunue mti unaoitwa mkumbi. Huu mkumbi hapa tunazungumzia kukumbukwa, ina maana mkumbi ni unga wake unaupata na utachanganya pamoja na dawa inayoitwa mjavikali. Mjavikali kwa jina lingine tunaweza tukaita, wenyewe wasomi wanauita mdimpoli. Okay, mdimpoli kwa lugha ya pwani wanaita mdimpoli. Pia utachukua rufyambo, sawa, mti unaoitwa rufyambo. Pia vile vile utachukua mti unaoitwa mfuleta, mti unaoitwa mfureta. Pia utachukua mti unaoitwa mdaura. Miti hii miwili inapalia puani, sawa. Ukishachukua mdaura utachukua na mjafari. Ukishachukua mti unaoitwa mjafari utachukua na mti unaoitwa mmelemele. Ukishachukua na mti unaoitwa mmelemele utachukua na mti unaoitwa mkunju. Dawa hizi 8 nilizozitaja ndio mahususi katika tiba ya vidonda vya tumbo: mkumbi, mjafari, rufyambo, mfuleta, mdaula, mjafari, mmelemele, mkunju. Hii miti minane. Naomba nieleweke hapa. Miti hii inapatikana duka la madawa ya asili. Nenda kachukue na asali yako. Ukishachukua asali, hizi miti changanya pamoja. Ina maana vyote unamimina sehemu moja kwenye sahani ama wapi, unachanganya vizuri. Ukishachanganya upate kijiko hichi kimoja ama hivi viwili, utie kwenye asali kulingana na asali yako. Kama robo tia kijiko kimoja, kama lita tia vijiko hivi vinne, kama nusu tatia vijiko hivi viwili. Inshallah, ukishatia shake vizuri, unaichanganya vizuri. Ukishamaliza utatumia kulamba kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja mchana, kijiko kimoja usiku, kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14 mfululizo. Hakika hata kama ulikuwa na vidonda kroniki vya design gani, hii ni tiba mjarabu kabisa. Na nimeamua kuitoa tiba hii kwa sababu nimeona watu wengi sana wameathirika na vidonda vya tumbo, wanasingizia sisi bwana hatufungi mwezi mtukufu kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumia dawa hii ili mradi usikose suna za Jumatatu na Alhamisi, na mwezi mtukufu ujao ufunge inshallah. Na hivi vitu vilivyobakia, maana hii suna 10 la mwisho iliyobakia, utaendelea na tiba yako. Ina maana ukianza kesho, basi utaendelea mpaka siku 7 au siku 14 na utapona kabisa. Lakini jiepushe na kula vile vitu ambavyo unavyovijua hivi vinavyosababisha vidonda vya tumbo, kama pilipili usile, kama maharagwe, yani mboga yoyote yenye maganda magumu usile. Pia vile vile jiepushe kula vitu vikali vikali, sawa, penda kula bamia hivyo na mboga zingine nzuri nzuri ambazo unajua hizi sio chanzo cha vidonda vya tumbo ama kwenda kutibua vidonda vya tumbo. Ndugu yangu, tiba hii ni nzuri na isiyokuwa na shaka ndani yake. Babu Bidabida Online TV inakuletea masomo yangu, na usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Hebu subscribe channel yangu hii na twende sawa. Pia kama we ni mtu wa kwanza, rudi nyuma upate masomo mengi na mengi na mengi.
Usikose kunifollow Google www.babubidabida.blogspot.com. Pia nina grupu la malipo, grupu hilo linaloitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Usikose mafuta yangu ya ajabu, mafuta hayo yaliyosheheni miujiza ya ajabu, mafuta hayo ya upako, mafuta yenye kila sifa duniani. Mafuta haya nimeyaandaa kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali duniani inshallah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.